Naam, na katika michezo hivi leo bado tunaendelea kuangazia ligi ya NBA ambapo hivi leo Zamalek ya Misri inakutana na GSP ya Algeria mjini Kigali. Lakini hapo weekend kumekuwa na mechi nyingi zikiendelea, ambapo Idi Ligongo anatuletea mambo yalivyokuwa huko Rwanda pamoja na habari zingine za michezo duniani kote.
Karibu katika michezo ya duniani leo, na tunaanzia katika ligi ya mpira wa kikapu ya Afrika ambayo iliendelea mwishoni mwa juma. Tukianza na mchezo wa kundi che, GS Petroilers ikipambana na Ferroviario di Maputo ilianza kwa kasi, ambapo mchezaji wake Abdullah Hamdini alikuwa mwiba na kuiongoza timu yake kwa kuandikisha pointi 33 peke yake. Licha ya yote hayo, timu ya FDM ilipambana na kutawala mchezo ikimtumia Damarcus Holland ambaye mara kadhaa alipokonya mpira na kutoa pasi kwa Mike Kabongo na kufanya mchezo uwe wao, ambapo Holland alijikuta akiandikisha pointi 18 zikiwa ni za juu kwa timu yake. Ubora wa timu ya Ferroviario hasa kwenye kushirikisha wachezaji wake kuwa kitu kimoja mchezoni ulikuwa mwiba kwa GSP. Costodio Muchate alikuwa akimpatia michomo Holland na kuifanya FDM kuongoza. Mchezaji wa GSP Hamdini mara kadhaa alitumia umahiri wake, lakini hakupata sana msaada kutoka kwa wachezaji wenzake, na hilo lilimfanya kocha wake Mohamed Krije kutofurahia. Ulikuwa ni mzigo mzito kwa mabingwa mara 20 wa Algeria, na mpaka mwisho wa mchezo wakajikuta wakiwa na upungufu wa pointi 13 nyuma ya Maputo. Katika mchezo wa kundi A ambao ulikutanisha timu ambazo zilikuwa hazijapoteza mchezo za US Monastir ya Tunisia na Patriots ya Rwanda, hatimaye mpaka mwisho wa mchezo wa Tunisia walionyesha kuendeleza rekodi safi kwa ushindi wa pointi 91 kwa 75. Monastir ilianza kwa mashambulizi kupitia kwa Wael Arakji, lakini Patriots licha ya kujitahidi kuzuia mashambulizi, pasi kali za Raudhan Slimane kwenda kwa Markem Ben Romdhane ambaye alijipatia rebounds 10 zilifanya mchezo kuwa mgumu kwa Patriots. Arkaji alionyesha umahiri katika mchezo na kujikuta akifunga pointi 28. Kwa upande wa Patriots, Kenny Gasana alijiandikishia pointi 22 ikijumuisha mchomo wa pointi 3. Katika mchezo huo, kocha wa Kimarekani wa Patriots Alan Major aliwataka wachezaji wake kukomaa, lakini kasi ya US Monastir iliendelea na kuwafanya kuongoza mchezo. Pamoja na makali ya Prince Ibe na danki kali, bado hali haikuwa nzuri kwa timu yake ya Patriots. Marcus Crawford pia alikuwa na mchezo mzuri kwa kuandikisha pointi 21 na rebounds 4, lakini pamoja na yote mpaka mwisho ni US Monastir waliotoka kifua mbele dhidi ya wenyeji Patriots. Mchezo mwingine mkali ulikuwa baina ya Zamalek ya Misri dhidi ya AS Douanes ya Senegal. Mustafa El Makawi alianza mapema kupata pointi 7. Mchezaji wa timu ya Senegal Sergine Gueye alianza kwa kupokonya mpira na kufunga pointi 2 kutokea mbali. Mamadou Diop alimtafuta Hassan Atia katika goli na kufunga pointi zake 2 kati ya 11 alizofunga, na Alkandor alifunga pointi muhimu na kuifanya timu hiyo ya Senegal kuongoza mapema. Ndor alimtafuta Gueye na kufanikisha pointi 3 na kuifanya timu yake kutokuwa nyuma ya mchezo katika kipindi cha kwanza. Pasi nzuri za Zamalek zilimfanya Ahmed Abdelatif kufunga pointi 3 muhimu na kufanikisha wa Misri kuanza kuvuta mchezo wao kupitia Omar Hussein akipokea pasi kutoka kwa Maloukou Diabate pembezoni mwa uwanja. Mchezaji wa AS Douanes Mamadou Faye alifunga pointi 3 muhimu kwa timu yake ambayo ilikuwa ikijaribu kurejea mchezoni chini ya kocha wake Mamadou Gueye. Licha ya yote, Zamalek iliendelea kuongeza pointi zaidi kupitia kwa Mohamed Abdulatif ambaye alimaliza mchezo akiwa na pointi 14 na kuifanikisha Zamalek kumaliza mchezo ikiwa na ushindi wa pointi 24 juu zaidi.
Mabingwa wa La Liga, klabu ya Atletico Madrid ilikabidhiwa kombe lake katika uwanja wake uliokuwa mtupu wa Wanda Metropolitano Jumapili. Tukio hilo limefanyika siku moja baada ya kuifunga timu ya Valladolid kwa goli 2-1 na kutoa ubingwa wao wa kwanza baada ya kupita miaka 7. Maelfu ya mashabiki wa Atletico Madrid walipuuzia maagizo ya serikali kwa kuingia mitaani katika mji mkuu wa Uhispania kushangilia ushindi wao baada tu ya ushindi dhidi ya Real Valladolid na kuandikisha ubingwa wao wa 11 wa kombe la Uhispania La Liga. Na mshambuliaji Sergio Aguero yupo katika hatua za mwisho za kujiunga na klabu ya Barcelona kwa msimu ujao, kwa mujibu wa kocha wa Manchester City Pep Guardiola. Aguero mwenye umri wa miaka 32 ameondoka Etihad baada ya mkataba wake kumalizika, ambapo ameifungia timu yake hiyo magoli 260 katika michezo 389 aliyocheza. Aguero alicheza mchezo wake wa mwisho kwa kuifungia magoli mawili timu yake ambayo ni mabingwa wapya wa Uingereza dhidi ya Everton. Shirika la utangazaji la BBC lilifichua siku 10 zilizopita kwamba Aguero alikuwa katika mazungumzo na klabu ya Barcelona. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.